Alizaliwa hapa Dar es Salaam mtaa wa Kipata tarehe 25 mwezi Februari mwaka 1952. Baada ya miaka miwili ndio chama cha tano kikaja kuzaliwa. Kwa hiyo mimi na tano tulikuwa tunafukuzana miaka yetu. Na baba yangu alikuwa ananiambia kuwa yeye alimuona Julius Nyerere mwaka 52, huo aliozaliwa mimi, kamkuta nyumbani kwa Abdul Said. Na huo ndio mwaka Mwalimu Nyerere amekuja Dar es Salaam. Kama si kwa mzee Kleist baba yake hapo kuandika maisha yake, na utapata maisha yake yapo pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maktaba ya chuo kikuu upande wa East Africana, utakuta kuna seminar paper imeandika mjukuu wake anaitwa Daisy Aisha Sykes. Ili jina la Daisy ni jina la utani, lakini likamganda likaua jina la Aisha. Kwa hiyo mara zote sikia tamtaja Daisy. Yeye Daisy alikuwa mwanafunzi wa elimu na historia, na historia yake alisomeshwa na John Iliffe wa Cambridge. John Iliffe wakati huo alikuwa mwalimu pale University of East Africa. Akamwambia Daisy, nasikia nyinyi ni watu mashuhuri sana katika siasa za Dar es Salaam, na ningependa kama ungeandika habari ya babu yako. Kwa hiyo Daisy alipokwenda kwa babake kumwambia, akamwambia Daisy, upate tabu, babu yako mzee Kleist kabla hajakufa mwaka 49 aliacha mswada wa kitabu. Kwa hiyo akamkabidhi ule mswada wa kitabu. Alichofanya Daisy ni kuwa alisoma wote ule, akaandika ile seminar paper kama assignment ya history chuo kikuu cha Dar es Salaam, na kuiandika kwa Kiingereza. Ipo. Sasa ilipofika mwaka wa 2018, ilikuwa miaka 50 kifo cha babake. Daisy nilikutana naye mimi, akaniomba kusema, Mohamed, naomba uandike historia miaka 50 hii ya kifo cha babangu, nini kimetokea, nini historia yake. Nikamwambia hapana, Daisy, mimi nadhani wewe ni aula zaidi kuandika kwa sababu wewe ni mkubwa wetu sote. Na alipokuwa anasema hivyo, mdogo wake Kleist ambaye amezaliwa mwaka 50 ndio alikuja kuwa meya wetu hapa, alikuwepo akisema kwa Daisy, bora uandike wewe. Daisy akaandika makala, na mimi nashukuru kuwa nilimwambia andike, kwa sababu haya nitakueleza hapa mimi nimeyatoa kwake. Makala ile aliandikwa Kiingereza, mimi nikatafsiri, na ilichapwa mara tatu katika gazeti la Raia Mwema. Na nakumbuka kile kwa Jumatano ile gazeti likitoka ilikuwa likai, kwa sababu alikuja na kitu watu walipata kusikia. Daisy anasema, nakupa kipande tu kile ambacho kamtaja Mwami Teresa. Anasema kuwa mimi nilipokuwa ninakuwa Dar es Salaam nyumbani kwetu, nyumba yetu mlango wake ulikuwa wazi, viongozi wengi wa Afrika walikuwa wakija, kwa sababu baba wakati ule yeye alikuwa ndio acting president wa TANU na ndio alikuwa vile vile secretary. Anasema akija Chief Maruma Wachaga wa Mamanja hao, akija huyu Abraham Shangali, akija Thomas Marealle, akija Mwami Teresa Ntare, akija Chief Abdalla Fundikira, akija Michael Lukumbuzia watu wa Ukerewe, akija Chief Msabila, wote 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 wanakuja pale. Anasema lakini mimi katika watu ambao walikuwa wananishangaza, sikujua kama kuna chifu mwanamke ni Teresa Ntare. Na anamhadithia katika makala ile, anasema Chief Teresa Ntare alikuwa akimwona yeye tu, anasema akivaa vizuri sana. Unajua watoto wa kike wakifika miaka 7 na wao wanaona kama vile ndio wanakuwa wasichana na wao hupenda kuvaa. Anasema basi mimi nikimzaa nilikuwa na furahi sana. Basi huyu ndio Teresa Ntare ambaye nitamweleza hapa baadaye, ambaye mimi nilikutana naye kabla uso kwa macho. Iko siku mimi na rafiki yangu anaitwa Tamim Faraji, alikuwa mwalimu hapa chuo cha Muslim University, Tulikwenda kumsalimia Chifu Nikira nyumbani kwake. Tulipofika pale kwa Chifu Nikira tukamkuta Chief Didas Ngua, mume mama Teresa Ntare. Tukamkuta mzee Joseph Kasella Bantu yuko pale. Tukaanza mazungumzo na ukutana wazee wale, lazima zitakuja habari za historia na nini. Sasa Chief Didas Ngua akasema, kwanza akatuhadithia historia yake na Mwalimu Nyerere. Asema Mwalimu kaja Tabora, kanikuta mimi, yeye chifu vile vile, kanikuta mimi ndio kiongozi kwanza wa shule nzima, head prefect, na vile vile ndio mkubwa wa watoto wa machifu. Nimeitwa ofisini kwa headmaster na nimemkuta Nyerere pale kaja, nimempokea mimi. Huyu Kasella Bantu, yeye historia yake ni kuwa Nyerere alipokuja Dar es Salaam mwaka 52 alikuwa hana mtu anayemjua isipokuwa Kasella Bantu, na Kasella Bantu ndo alimchukua Nyerere kumpeleka nyumbani kwa Abu Sykes, na hapo ndio ulipoanza urafiki kati ya Kasella Bantu na kati ya Mwalimu Nyerere na Abu Sykes, ambao ukapelekea Nyerere kuchukua uongozi katika chama cha TANU. Chief Didas Ngua akasema, huyu mama yenu huyu mama yenu ana mengi sana katika historia ya TANU. Fanyeni mje mumuone, mtazoa mengi. Na ndio akatueleza. Akasema Waingereza walikuwa hawataki sisi machifu tuunge mkono harakati za kuja uhuru, wataka sisi tuwe pembeni na wao waendelee kutawala, lakini sisi tunajua kuwa tumetawaliwa na tunaweza kuipata nchi yetu. Baadhi yetu tukawa tunaiunga TANU mkono kwa siri. Akasema mimi nikapata taarifa kuwa unakuja ujumbe kutoka Umoja wa Mataifa, ule ujumbe ambao ulikuwa unapita baada ya miaka mitatu miaka minne katika zile nchi ambazo zinatawaliwa kwa udhamini wa Umoja wa Mataifa, UNO wakati unaitwa, kuja kutizama hii TANU kweli chama kina nguvu kote nchi nzima, watu wanaiunga mkono, ili watizame, je, umefika wakati sisi tuanze kutoa nchi? Akasema akasikia habari katika jimbo ambalo Waingereza wamelipini kuwa hili tutapata watu. Watasema hapa sisi hapa Buha hakuna TANU, ni hapa hakunawezekani ni jambo. Akasema mimi nikaagiza kadi 3,000 kutoka Dar es Salaam, zikaja zile kadi, mimi nikazitia ndani ya vikapu. Usiku saa 3 mwambie kiongozi wangu, piga la mgambo. Wakati ule unajua piga la mgambo lile nyumbani kwa mwami, watu wanajua kwa jimbo kuu, kwa nini pigwa usiku? Watu wametoka mbio majumba. Sasa wakitoka huko hawaji hivi hivi bwana, hapo watoka na silaha kuwa mwami kapiga la mgambo, nini tumevamiwa? Kwa pale akakuta mwami akamwambia pale geti kubwa ile, nendeni pale, kila mtu atapewa kadi moja ya TANU, atapewa na risiti ambayo haitoandikwa. Geti ya kutokea ile kule tumeweka meza, kuna mtu pale pale atataja jina lake na itaandikwa kadi ya TANU, lakini itakuwa kwa tarehe za nyuma. Basi lile zoezi limeanza saa 3 usiku, limetumia saa 6. Kwa hiyo mgambo lile la mgambo likipigwa hapa, wakule wanapiga kule, wakule wanapiga kule, wakule, watu wanakuja, watu wanakuja. Saa 9 usiku lile zoezi ndio limekwisha. Mwami anaingia ndani kulala na watu wanatawanyika, lakini aliwaambia hizi kadi zenu na hizi stakabadhi tulokupeni mzishike kwenye mikono kiasi ambacho mtu akitizama anajua hizi ni zamani. 12 alfajiri, anasema Mwami Teresa, anasema wakoloni sisi tunatawala, Ile ni indirect tunatawala kiwa watu wa kiama kachero vile vile.